Okay guys, mimi naitwa Nicholas. Wengi wanapenda kuniita Director Nicholas. Sasa leo nipo na tutorial nyingine, ni mwendelezo kutokea ile ya kwanza tulipoanzia pale. Hii ni tutorial ya pili. Kwa hiyo hapa leo nakuelekeza namna ya kutengeneza sequence kwenye Adobe Premiere. Kabla haujaanza kufanya editing ya video zako. Kama nilivyoelekeza hapo mwanzo kwamba mtu unaweza ukashutia kamera tofauti tofauti labda kwenye project moja, na unataka ile video yako iende na setting ya nini, ya HD, yani ya 1920 kwa 1080. Labda umeshuti na 4K alafu pia unataka kwa hiyo kitu something like that. Kwa nataka nikuelekeze namna ya kutengeneza sequence. Sequence ni muhimu sana ili usije ukachanganyikiwa. Kwa hiyo hapa sasa cha kufanya, cha kuanza kabisa inabidi kwa wale wanaotumia Windows basi utabonyeza Control na N, au kwa wale wanaotumia Mac kama mimi nayotumia hapa basi utabonyeza Command na N. Kwa njia na process ni ile ile, utafanya Command na N, utapata kitu kama hichi hapa, kitakuletea hapa pamoja new sequence. Sasa hapa tunatengeneza sequence ya ambayo sio 4K. Kwanza tuanze na nini? Na kwa unachotakiwa kufanya cha kwanza ni kuingia hapa kwenye R. Utabonyeza kwenye R hapa, alafu kwa sababu tunatengeneza hii ambayo sio 4K itabidi uclick hii ya juu, hii 1080p. Kwa utaibonyeza nayo. Baada ya kuibonyeza hapa utakuletea hivi. Kwa hiyo sasa unachotakiwa kufanya hapa ni kuchukua hii ya juu kabisa, hii R 10 1080p 23.976. Hizi ni frame per second. Mara nyingi tunatumia hii kwenye kusave video na kuexport. Hii ni nzuri sana. Unaweza kutumia 30 kama umeshutia kwenye kamera yako setting umetumia frame 30. Lakini kwa mara nyingi sana huwa inatumika hii hapa kama unavyoiona hapo, na maelezo yake ni haya huku. Kwa frame size ni 1920 kwa 1080. Okay. Kitu cha pili cha kufanya baada ya kuclick hii, utaingia kwenye setting. Hapa kwenye setting juu. Kwa kwenye setting juu utakwambia hapa editing mode umekuwekea R, utaiacha kama jinsi ilivyo, na hapa frame acha vile vile 23. Frame size ni hii 1920 1080 ndio inayotakiwa. Pixel unaweza kuacha hivi square. Field unaacha kama kawaida, unaacha kama ilivyo. Display format unaacha kama jinsi ilivyo. Hapa kwenye audio unapata jinsi kama palivyo, na huku chini hizi ndizo setting ambazo zinatumika, kwa hiyo utaziacha kama jinsi zilivyo. Kwa hiyo sasa nakuja huku chini huku kuna hapa maximum bit depth unapata kama palivyo, na hii maximum render quality. Kama kibox chako hakipo on, basi hakikisha unaweka on. Napiga tu okay hapa, unaweka tu on. Hii itakusaidia kwenye unapokuwa unarenda kazi yako, unapata kazi ambayo haina chenga chenga, yani ipo quality. Unaweka kibox hapo. Haya, kitu kingine hapa huku kwenye masuala ya track utapata kama palivyo. Kwa ukija hapa kwenye setting, cha kumalizia sasa, unaweza ukaisave hii setting yako, hii new sequence hii, ili utumie siku ambayo unataka labda kuedit tena siku nyingine. Kwa hiyo hapa chini hapa utaedit tu jina lako, utaedit unataka ikae kwenye jina gani, labda nitasave, labda niandike mafunzo. Okay. Haya, na kuisave hii setting unabidi u create hapa, u save preset, ubonyeze hapa, utaiandika jina lake hapa juu, labda hii preset naiandika 1080p kwa sababu sio 4K. Okay, hapa chini kama nitapasha kama jinsi palivyo. Kwa hiyo utapiga okay. Kwa huku itajisave automatic. Utaiona hapa.
Unaiona hii hapa 1080p kama jinsi unavyoiona hapa imejisave kwenye custom. Kwa ukija kupiga kwa okay hapa chini na hapa sequence chini unaona umeandika mafunzo. Unaona hapa umeandika mafunzo kama jinsi tulivyo isave. Kwa hiyo baada ya hapo unapiga tu okay. Kwa ukipiga okay moja kwa moja itajiadi huko. Kwa hiyo hapa unaweza ukaanza kuedit video zako. Sawa. Kwa kama umeshoot 4K alafu maana mara nyingi ukishoot 4K ukiweka kwenye swala la editing hapa lazima ile video itajizoom sana. Na kama hujashoot 4K afu umeweka setting za 4K basi ile video itakuwa chini sana. Kwa hiyo kama ukiwa umefanya sequence kama hivi ushaweka kila kitu, basi video yako itakaa kawaida kabisa na itakuwa wepesi zaidi kwenye kuedit. Sasa tuchukulie tumeshoot 4K, sawa, na tunataka tuedit kwenye mfumo wa 4K. Kwa hiyo unachotaka kufanya hapa kwanza, hii kwa sababu tuliweka 1080p, kwa hiyo tutaenda tena ku create new sequence kama kawaida, Control N au Command N. Baada ya hapo utakuja tena kwenye R kule kule, utaifungua hii R, utafungua hii 1080p, uta click hapa kwenye hii hapa, alafu utakuja kwenye setting. Sasa kwenye setting itabidi tubadilishe baadhi ya vitu. Vitu vyenyewe ni hivi hapa, kama hii hapa frame size. Frame size kwa sababu tunashoot 4K, kwa hiyo inabidi uidouble, yani uijumlishe mara mbili ndio upate ya kujaza hapa, ya kuweka. Kwa hiyo tutabadilisha hapa, inakuwa ni 3 8 4 0. Okay? Na hii hapa 1080 tukijumlisha na 1080 unapata 2 1 6 0. Na hiyo hapo. Kwa hapa ni kwa ajili ya 4K. Kwa baada ya hapo hivi utaacha kama jinsi ilivyo, hakikisha unaweka maximum hapa, unaweka tiki. Baada ya hapo unapiga tu okay. Hii itakuwa ni setting ya 4K kwa ajili ya kueditia 4K. Kwa hiyo ndio namna ya kutengeneza sequence kabla haujaanza kuedit video yako. Hakikisha unatengeneza sequence ili video unavyoedit upate kitu sahihi. Mimi naitwa Nicholas, usisahau kusubscribe hapo chini. Pia usisahau kudondosha comment kama kuna kitu unahitaji kuelekezwa au kuna tutorial unahitaji tukufundishe, basi unaweza kudondosha comment hapo. I'm out.